Msanii wako.
Yeah.
Lakini kumekuwa na vitu vingi sana. Nandy anaenda sana, anamwacha Yammy, mara Yammy iliyekuwa hela. Maneno ni mengi sana kwenye kumpa support msanii wako au kumpush msanii wako. Hadi wanaenda mbali wanatolea mifano, mbona Diamond anafanya hivi, mbona hivi. Hiyo imekaaje?
Kila kitu kina muda wake na wakati wake. Kumanage msanii sio kitu kidogo, yani sio kitu kidogo kabisa kumanage msanii. Na Yammy anafanya vizuri sana na anaenda kwa hatua na hatua. Wamsubirie mwaka huu, ana vitu vingi sana. Yeah.
Kwenye ile watu kwenda mbali kusema ya kwamba ni sio msanii, yani kuna mtu ndo kaeka hela, yani vitu viko vingi. Wengine wanasema iko tu Africa Princess kama nembo tu.
No. Ile ni investment ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe, nimewekeza mimi mwenyewe, naendelea kuwekeza mimi mwenyewe.
Inakukata watu kudai kuku hivyo kukujaji kwamba
Hapana, maneno yapo na yeah, na napenda wanavyoendelea kumwongelea kwamba ni msanii ambaye yuko relevant. Yeah.
mwanzoni walihisi yupo kwa ajili ya kumshindanisha na wasanii wengine labda wa lebo nyingine.
No, yule ni mtoto mwenye kipaji na anastahili kipaji chake kisikike.
Nandy, ngoma yako ya Dar imekaa kwenye trending kwa muda mrefu sana. Hatimaye sasa hivi imetolewa pale. Unalipa kuzungumzia, maana watu walikuwa wanasema kwamba umemshinda gwiji wa muziki wa Bongo Flava. Ngoma kama Mapozi, ngoma kali, lakini wanadada wewe kama Nandy umekaa pale kwa muda mrefu sana pale kwenye trending.
Haya, ngoma nyingi ni kubwa, ngoma zote ni kubwa. Kizuri tunafanya vizuri wote na tuna represent Tanzania.
Lakini pia Nandy ulishare kwamba Usher Raymond alitaka kukaa kwenye Da Remix. Na uliposhare Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walisikitishwa na wewe kushare, wakasema ni bora ungeachia ngoma alafu ndo watu wawe surprised. Lakini pia Baba Levo akasema Usher Raymond ni Jmo aliyechangamka kwa huko Marekani. Hiyo kuna namna ili kufanya ujutie kile ulichokifanya, lakini pia hiyo Da Remix ambayo yuko Usher Raymond ambaye sasa hivi ni talk of the town kwa sababu alifanya show kubwa sana. Inatoka lini?
Tusubirie. Yeah.
Ila ni Usher Raymond mwenyewe kabisa.
Sasa tusubiri.
Na kwa nini ulioshare mapema kabla ya collab kutoka?
Excitement.
Excitement. Yeye mwenyewe alivyoona umeshare na Watanzania walivyoipokea, kuna chatting na vitu vingine viliendelea.
Tusubiri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.